Mungu wa kweli hana hata hela, hana hata nguo, lakini namwambia twende kwenye maombi. Kwenye hatua hiyo hiyo ndogo, Mungu tamuona. Mama fulani anasema sawa, mama fulani, naomba niende na mimi. Anaenda kwenye maombi, anapiga magoti, anamwambia Mungu, katika hatua hii niliyo nayo ninakuja kwako, maana kwako kuna uzima, kwako ninalo tumaini, kwako kuna neema ya ajabu. Oh, ninakuja kwako, sihitaji chumvi wala vitambaa wala chochote wala maji, lakini ninakuja kwako uliye chanzo ya vyote. Mungu anakuja na kuponya, anakuinua, anakupeleka hatua ya kati, anakupeleka katikati ya viwango, oh, anakuzidishia, anakupa neema. Anasema Mungu alikonitoa kule, hata unapomshuhudia mtu hauhangaiki nayo, namwambia Bwana, mimi nilikuwa ndo yule ambaye nilikuwa natembea suruali na babu, lakini ninamtegemea Mungu. Katika zile hatua nilimuona Mungu akifanya.
Wapi makelele kwa Yesu Kristo?
Jali hatua, jali hatua, asikutishe mtu. Mwambie mtu, nenda na upako wako, ninamtegemea Mungu aliyeniumba mimi. Kama Mungu ameniokoa, oh, ndugu yangu yule alikufa, jirani yangu alikufa, mama nani yule alikufa, watoto wake waliharibika, hata sasa wanavuta bangi. Namtegemea huyo huyo, naanguka miguuni pako na kwamba Baba unatosha, hakuna kama wewe. Mtegemea Mungu aliye hai katika hatua ulionayo, tembea na Mungu. Musa anasema tupo katika viwango, tumetoka mbali mno, lakini anamwambia Mungu, kama utaenda na sisi, sisi hatuendi.
Ora mama mosekeribu.
Haijalishi tupo kwenye viwango vya namna gani, haijalishi tuna huduma kubwa namna gani, lakini sisi bila wewe hatuendi, hatuendi, hatuendi.
Haleluya.
Ripakosata.
Rapakusia.
Thamani yetu i wapi kama tutamwacha Mungu? Thamani ya kanisa la dunia ni wapi kama tutamwacha Mungu? Ujanja wetu uko wapi kama tutamwacha Mungu? Oh, mali zetu zina heshima gani kama tutamwacha Mungu? Mavazi yetu yana nafasi gani kama tutamwacha Mungu? Kujipamba kwetu kuna nafasi gani kama tutamwacha Mungu? Kujiheshimu kwetu, oh, na kutaka heshima kwa sifa, kwa matakwa yetu binafsi kutatufaa nini kama tutamwacha Mungu aliye hai? Anasema yeye ni mwanzo, yani Alfa na Omega. Oh, mwanzo tena mwisho, hakuna aliye kama wewe. Ni kweli tumewakuta duniani watu wengi wanaigiza maisha, watu wengi wanafanya yasiyofaa, lakini tumwambie Mungu, oh, wewe ndiye unayetufaa sisi, wewe ndiye unayelifaa kanisa la mahali hapa kisiwani, wewe ndiye unayefaa mchungaji, wewe ndiye unayewafaa wamama.
Hallelujah. Glory to
Hatuna ujanja, ni kweli tunajipamba na kufanya vitu vingi, tutacheza step mbalimbali za kuzimu zinazofurahisha watu, lakini hatutafika popote. Maanake nini? Anayeweza kutupeleka popote panapostahili ni Mungu peke yake, sio ujanja wetu, sio machumba yetu, sio magari yetu, sio elimu zetu, oh, sio ujanja wetu wala uzao wetu, lakini Mungu ndiye anayeweza kututengenezea maisha sahihi na maisha ya kweli yatakayotufikisha mahali. Suleimani anamwita Mungu, anasema mimi sipapariki miujiza, ninamwita Mungu mwenyewe. Anashangaa moto unashuka, utukufu unashuka kwenye hekalu.
Glory to Jesus.
Anaona Mungu anafanya makubwa, anaona ya kwamba Mungu ametenda makubwa.
Hallelujah.
Mstari wa 10 anasema ya kwamba watu wakaisogelea kwa sababu kuna utukufu wa Mungu. Oh, jaa utukufu wa Mungu, usijae vipodozi, usijae chochote, jaa utukufu wa Mungu.
Glory to Jesus.
Ukishajaa utukufu wa Mungu, watu watakufuata tu, mamilioni watakufuata kwa sababu umejaa utukufu wa Mungu. Acha kuigiza, acha kutaka sifa. Mwambie Mungu, naomba unistahilisha wewe, mimi stahili chochote kwako, nasimama na ninakuja kwako, ninashuka chini, ninaanguka miguuni pako, niseme nini? Oh, Danieli anakataza kumwita Mungu, lakini Danieli anaendelea kumwita Mungu, anaendelea kwenye tundu la simba, anaendelea, anasema Mungu uliyewaumba hawa simba unanifurahisha sana, unanifanya nidumu na nihubiri injili yako. Simba wanavuta hewa, wanasema oh, Danieli huyu jamani mnene ni mzuri, lakini hatuli kwa sababu aliyemuumba ametukataza na aliyetuumba sisi ametukataza. Wale simba wanaendelea na njaa yao. Danieli anasema ya kwamba akaenda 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 kutimiza mapenzi ya Mungu. Hakutaka miujiza. Chukulia mfano Danieli katika lile tundu la simba, ingetokea Danieli atokee nabii aseme pokea kukimbia, Danieli huenda angepokea kukimbia, lakini Danieli akatulia akasema, oh, nakushukuru Mungu, wale simba wapo.
Glory to Jesus.
Hatua, hatua mama, hatua mama na watoto wako, hatua mama na mume wako, hatua, hatua baba na mke wako, hatua baba na watoto wako.
Rico Barabas.
Usiogope, mwite Mungu aliye hai, mwambie Bwana, nifundishe mapito yangu, unifundishe nitapita wapi, ili nitakapokuwa hiyo sehemu nisiogope chochote. Nimwambie Mungu aliye hai ya kwamba Baba, umeniondoa katika mavumbi, hata haya ni madogo, niseme nini? Utamshangilia Bwana. Anasema ya kwamba basi mfurahini siku zote. Anaposema furahini siku zote, si kwamba mabaya hayatakuja, Si kwamba shida zitakuja, lakini anasema tena, anasema furahini. Lakini sehemu nyingine anakataa kufurahi, anasema ya kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki. Maana yake nini? Hata kama unacheka, hata kama una kila kitu, lakini mwambie wewe Mungu ndiye kila kitu katikati ya vitu vingi. Oh, hata kama ninafaa sana, mwambie Mungu ndiye unayefaa katikati ya wengi.
Hallelujah.
Oh, yakasata.
Rekobosaka.